Because ilikuwa ni kuna phrase ilibamba, "Weka mawe, weka mawe." So wewe ulibambwa na hii phrase, unanielewa? Na ule mwingine, "Chimba chimba, inua." You get what I'm trying to say? So by the end of the day, Oga Obinna should apologize to the streets, to this kid huyu Majembe, for saying that ile pesa huyu msichana wake anaenjoy ni because of yeye.
Yeah.
Is not him. Oga Obinna ana feel ni kama yeye ndio amefanya akina Majembe wakapata do, cause kuna venye aliongelea ule bibi ama demi ya Majembe, akasema hiyo data unatumia ni mimi, hiyo chakula unakula, everything, pale unakaa, kitanda unalala ni mimi, which again nilifeel so sad kama KasaBoss, because you know mimi natetea vijana wa street. This is Street Creed Podcast, na hapa tunaongelea vitu venye ziko. Huwezi kama useme wewe unasaidia huyu mtu amefanya, wewe ndio yeye. Bro, if it was not for Majembe and Mbavu Destroyer, we will not see you as a promoter of anything. We'll just see you as somebody who can sit, do interviews. We could only see you as somebody who could MC on shows. But through that, tuliona unaweza promote something and people came in. Si wewe umeletewa sedo, ma politicians ndio walipull up.
Tuli pull up, ah. Kitu ni serious mpaka kijana analia, anasema ah, wapi bro, ni serious.
Watu wengi wanasema ni kiki, wanasema it's because wanaona Vurugu tu ijauza kama Vurugu 1. Sasa wanajaribu kuitafutia kiki, maybe wamejaribu kuuza tickets hazijaenda, bro.
Wanaitafutia sasa.
Alafu unaona pia kuna mtu ameniambia leo before nikuja hapa, wameleta sasa, wameintroduce Destroyer because last time Destroyer venye alikuwa mambo ilikuwa mingi, wakaona pia wamlete kwa equation ndio maybe ikuwe inaweza ongelelewa. Mbona ifeelaje hii story, bro? Hello guys, welcome to Street Creed Podcast. Na Street Creed Podcast leo nimeleta pundit wa zile vitu zinaendelea mtaani na gumzo za street. Na kijana ananiambia leo ni Kiswahili, Swahili sanifu. Na maybe Kiswahili itatusaidia tuweze kuunderstand zile vitu zinatukula sahi na venye inafaa. So guys, subscribe. Remember it's a podcast kama KasaBoss, naendelea kupush. It's all about street, discussing vitu za streets and bringing legends. And hata Madocho will be here very soon. Pia tupige gumzo venye inafaa na wengine watakuja, and I'm welcoming everyone who wants to be in this podcast. Come tuongee, come tupige gumzo. Na leo stories zinachacha. Niko na nani? Jina nani huyu?
Leo uko na MC Tokyo
So guys, if you don't know MC Tokyo, MC Tokyo is also a guy we have brought in under Street Vybez Media Hub under Street Vybez Talent and Media Hub.
Media. Yeah.
That's the company. We want to give him a chance. Aingie, ametoka Mombasa, amekuja, amekaa Nairobi sana, hizi side za wapi?
Side za fedha kule vile fedha.
Fedha.
Yeah.
And he wants to try his level best aweze kuingia kwa mtaa, apige ma interviews nini, vitu kama hizo.
Lazima.
Na nikasema we will give you a chance here under Street Vybez Talent and Media Hub, upige shughuli yako venye inafaa. But leo nimekuita kama pundit wa vitu za streets vile zinaendelea, unajua kuzitandika venye inafaa. Mbona unachambua watu wa street, unawachambua sana we bro?
Wazee wajua wanasema mandonga mtu kazi yani. Na kwanza siku ya leo venye umeniita hapa ilikuwa tunasikia story ya issue na Majembe Majembe hivi.
Yeah. Achia hapo.
Eh.
So guys, today on my podcast we want to discuss about this thing yenye inaendelea kuhusu Majembe, Oga Obinna and Mbavu Destroyer ameingia kwa the picture, alafu the so called manager.
Mbavu. Ah. Yeah.
Story bro, unaifeelaje? Hii ni kikiki ama ni ukweli?
Sema ule ukweli bro. Hii story iko na mchanganyo. Kwa sababu huwezi niambia mtu mmoja atakuwa yeye ndo promoter, mtu mmoja yeye ndo agent. Sasa inasemekana kuwa yeye peke yake ndio anafaa kufanya ile kazi yote, lakini manager yake ni mjanja, aliona kama hapa kidogo kuna mchezo wa patapotea yani.
So kwanza before tuingie hata direct, nataka nijue kwanza wewe una feel aje? Una feel hii ni content wanatupigia kipindi ama ni serious, bro? Wakenya wengi wanachanganyikiwa, is it serious or ni content?
Kwa mtandao ni content, lakini kwa ground ni kuoshana.
Ni serious yani?
Kwa ground tunaoshana, ukikaa vibaya mimi nakutoka.
Nakuuliza, hii story ni serious? Wewe mwenyewe unaona ikiwa serious?
Serious mbaya sana, hii kitu ni serious mbaya, kijana analia, anasema ah, wapi bro, ni serious.
Watu wengi wanasema ni kiki, wanasema it's because wanaona Vurugu tu ijauza kama Vurugu 1. Sasa wanajaribu kuitafutia kiki, maybe wamejaribu kuuza tickets hazijaenda, bro.
Wanaitafutia sasa.
Alafu unaona pia kuna mtu ameniambia leo before nikuja hapa, wameleta sasa, wameintroduce Destroyer because last time Destroyer venye alikuwa mambo ilikuwa mingi, wakaona pia wamlete kwa equation ndio maybe ikuwe inaweza ongelelewa. Mbona ifeelaje hii story, bro?
Imeanza kukaa puzzle.
Lakini unajua kuna ile time fulani kuna time tulikuwa naye tukiongea, nikakwambia hii vurugu bila Mbavu Destroyer kuna venye kidogo inakaa baridi baridi. Unajua Mbavu alikuwa yaleta kidogo,
Yeah, okay. Napigiwa na Madocho na anakuja kwa hii show leo. So guys, Madocho will be coming around. Wacha nichukue. So guys, I'm really sorry kuchukua simu kwa set haifai. Went wa Madocho. Madocho ameniambia lazima akuje Street Creed Podcast akae na maana boss because ya heshima.
lazima achachishe. Madocho mtu kazi.
Mtu kazi ule.
Anapata huyo jamaa.
Wewe wacha ujui Madocho. Madocho mtu kazi saa ngapi? Kweli ni mandonga. Anyway, back to it. Sorry guys, I'm really sorry. I'm not supposed to have my phone on, but you know we are on a podcast. Things do happen. So bro, tulikuwa tunaongea.
Tuko tunaongelea story ya Mbavu. Na nilikuwa nakwambia Mbavu mazee ni kama waja
So nilikuwa nasemaje? Mbavu ameletwa kwa equation.
sasa ameingizwa sasa hivi.
Kumekuwa na hiyo story ya nani anataka kutolewa. Nasikia ni kama ni scandal ndio waweze kupush vurugu tu, because vurugu haiongelelewi. But si unaona sasa tunaiongelelea bro kwa hii podcast yetu na wasi wengi wanaiongelelea. Una feel aje? Is it a trending thing ama ni kitu reality?
So okay, mimi naweza sema hivi. Promoting wise, kama kweli ni kiki wanatafuta kupromote hii vurugu tu, basi they are doing good work. Kwa sababu hiyo kiki nao pia ni nzuri. Unajua kitu kikiwa kinaongelewa sana kina mvuto fulani. Lakini kama nyuma ya tent kidogo kuna watu wanachezwa rafu, si vizuri.
So anyway, wacha sasa tuichambue on both sides. Let's say this is true. Majembe amecome publicly, amesema from the documents we are saying that they want 20% from what they are earning. Amesema akubaliwi akamna sponsors wake kwa hiyo shughuli, na bado wanasema rights za akirekodiwa and everything zitakaa nao safe for the rest of their lives. As long as this guy is alive, watakuwa na own rights ya hiyo image yake. But Oga alikuja akaclear akasema ni yeye wanasema yenye itarekodiwa hiyo day si kila kitu ati itakuwa inaoniwa akiwa huko nje, everything, the image. So ndio nakuuliza, unaona feel aje if this is true? Una feel Oga Obinna ako too much or what do you think?
Hiyo ni too much bro. Unajua kwa nini nakwambia ni too much? Kama if I'm benefiting from you and you're benefiting from me, sioni haja ya ukuwe na wewe unanibania hiyo design. Unajua ni kubaniana sasa kwa hiyo industry yao.
Nini anabaniwa nini?
Mbona sasa ukuwe na, ndio maana nilikuwa nakwambia vipi? Huyo jamaa Oga Obinna ndo promoter wake.
Promoter.
Yeye bado ndo agent wake. Bado kwa ile kuna nio kwa kukula pale wakati tunakula ile sahani moja, inasemekana yule jamaa yeye ndo atakula promoter, bado ndo atakula agent. Mtu mmoja.
Na kama promoter hajaleta pesa.
Sasa lakini kuna moja kijana, huwezi, mwanaume hawezi simama hivi aongee aseme.
So wacha tuichambue sasa, wacha tuichambue vizuri. Now me looking at it kama KasaBoss, naangalia they all have valid reasons ya kuargue venye wana argue. Because nikisikiza Oga Obinna ana feel ni kama yeye ndio amefanya akina Majembe wakapata do. Because kuna venye aliongelea ule bibi ama demi ya Majembe. Akasema hiyo data unatumia ni mimi, hiyo chakula unakula, everything, pale unakaa, kitanda unalala ni mimi. Which again nili feel so sad kama KasaBoss. Because you know mimi natetea vijana wa street, this is Street Creed Podcast. Na hapa tunaongelea vitu venye ziko. Huwezi kama useme wewe unasaidia mtu amefanya, wewe ndio yeye. Bro, if it was not for Majembe and Mbavu Destroyer, we will not see you as a promoter of anything. We'll just see you as somebody who can sit, do interviews. We could only see you as somebody who could MC on shows. But through that, tuliona unaweza promote something. And people came in. Si wewe umeletewa sedo.
Tuli pull up.
Ma politicians ndio walipull up because ilikuwa ni kuna phrase ilibamba, weka mawe, weka mawe. So wewe ulibambwa na hii phrase. Unanielewa? Na ule mwingine chimba chimba inua. You get what I'm trying to say? So by the end of the day, Oga Obinna should apologize to the streets, to this kid huyu Majembe, for saying that ile pesa huyu msichana wake anaenjoy ni because of yeye.
Yeah.
It's not him. It's not him. It's because of them. But as partnership. Sijui kama unanielewa. Huwezi jipiga kifua ni mimi.
Nakuelewa mpaka hapo.
Ni nyinyi. You get what I'm trying to say? So it's not you, Oga Obinna. It's you as a team. Because Majembe and Mbavu Destroyer maybe hangeweza kuletwa na politician hivyo.
Mbavu.
But by the end of the day, ma politician wengine waliendelea kuweka mawe na yeye wakiekelea vitu zingine. So it was a phrase that could work. You get what I'm trying to say? So you anafaa apologize.
To the streets and to these young people. Number two, Oga Obinna anafaa ajue kitu moja. This kid anafikiria sasa, Oga Obinna ako entitled, inaitangwa entitlement. Ako entitled to the fact that because mimi ndo nilikuleta kwa show, lazima mi ni run. I had it some time back na namuelewa. Nikitoa kina Mzaga Tas, I felt because mimi ndo nimekutoa through freestyle, I have to own venye tuna move. No bro, they have to make their decisions whether to work with you or not, how the terms zenye wanataka. And ufe ujam,
Ufka ni choice ya mtu. Unajua kuna mahali wewe nafikiri inakuwa ni choice yako sasa. Mimi kama mimi natakaje?
inakuwa ni choice yako. Natakaje? Now looking at it, Majembe amesema categorically, mimi sina issue na do. Ile do yenye nimewekewa niko sawa nayo. Shida ni the clauses. So huyu ni mtu wako, hataki wewe uone hiyo face yake. Na najua kenye Oga Obinna anaogopa akuwe sued again, ambiwaje, bro, umekuwa ukitumia video zangu, nafaa kulipwa YouTube, nafaa kulipwa vitu fulani. Unajua zile image rights.
Image rights bro ni noma hizo.
Unanielewa? By the end of the day huwaga ni noma sana.
Image rights nazo zinachapanisha mtu vibaya sana.
So pia anaangalia vitu kama hizo. Number two, anamtumia, kuna betting company na support hiyo kitu. So hiyo betting company inafaa ilipe mtu kama Majembe kukua kwa part of it. Sijui kama unaelewa.
Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kuuliza hilo swali.
Anafaa alipwe.
Ni OdiBets ndio nadhani inasimamia hii vurugu.
Na usitaje majina hapa. Siwahi fanya hivyo tena, eh?
Oh, sawa. Ah, hiyo betting site sawa. Pole bwana. Nilikuwa sijui.
It's okay, it's okay, it's okay, eh?
Hiyo betting company.
Na si hiyo hata yenye umetaja.
Ah, sawa.
So hiyo betting company.
Hiyo betting company inafaa kulipa promoter ama inafaa kulipa ule Majembe?
Hapana, let's break it down. I'm a promoter. Niko na boxing. So number one, naleta sponsors. Wakikuja kukuja kwa hiyo show ikwe wao face yao inaonekana, there's amount that we have to agree and the role they will play kwa hiyo fight. So ni number one. Number two, hiyo sana sana inatumika kulipa event na inaweza lipa hadi wale watu wenye wanakuja hapo. So promoter hao watu ma companies zinafanya hiyo. Then from there kuna kuwa na the next, which is now mimi kutafuta ganji ya tickets. Hii ganji pia itanilipa mimi na inaweza lipa a few things zenye maybe wale ma sponsors hawakuweza. Umenipata? But sponsors keenly ni kusecure the event where itafanyika mostly na kuweza kupay out wale watu wenye wanakaa. Oh, kama wawezani na hiyo wanafanya, but now that is all under agreement. Na ndio maana sisi tunasemaje, by the end of the day, the first one ilikuwa ni Wakenya walishikana wakaifanya ikuwe possible through the politicians and anyone mwenye alifeel kutoa do. So Oga Obinna is take your rights. Now the second one, it's now for him ndio ameiplan. Juu anauza matickets, anafanya nini na akona tuseme ya kampa au ma sponsors wamecome in. He should listen to the young man. Because hawa ndio wamempatia hiyo face ya boxing.
Hiyo platform imetoka kwao by the way.
Oga Obinna should know that face of Kenya anafanya si yeye. Unajua kuna venye nadhani ana feel ni yeye. It's not Oga Obinna.
Wale vijana wawili walitoa hiyo platform by the way.
Hii ni hao vijana Mbavu Destroyer na nani na Mbavu hakuwa. Sasa Mbavu amekam. Whichever is the script, mimi nasema I'm okay with it. Sina shida na show. But if it's true hawa kina Majembe wako na hizi concerns, wanafaa wakae chini. Una block aje mtu? Hiyo ni umama bro. Huwezi kaa tu hivi ati kijana umekosa na kijana muelewani una block. Mimi ni vijana
Kila mtu akule kulingana na urefu wake wa kamba bwana. Insure yani
na mimi bro nimekuwa street, si ndio? Akina Mzaga kuna time hatukuelewana, they are still my friends because I respect their decision, right? Kuna kina wantoaje, watu ni wengi, unanielewa? Kuna watu kama akina nani, sinanga enemies wengi though, ama watu wenye tulienda against. Kuna pia mavijana wengine wanakujanga ma battles, wananiambia wana feel hivi na hivi, anakuja moja mbili tatu, hataki ya nne, siwezi mlazimisha, hiyo ni right yake na hatuwezi kosana.
Kwanza hiyo
So mimi nilifeel tu vibaya akianza kusema ati ni yeye hii lifestyle yenyewe anakaa ni kama ni yeye amemfanya. Bro, it's not you, it's you as a team.
kwanza hapo kwa hiyo story ya lifestyle kwanza hapo kwanza. Kuna kitu kimoja bwana sasa hii hapa muelewe nyinyi promoter ama mtu yote mwenye tuseme kama unajua unasaidia mtu nini nyuma ya tent huko BTS zote za kusaidiana nini. Usikuje mtandaoni hapo anza kusema ati nilikusaidia, unajua kama si mimi a tenda wema wako ondokea.
Nenda zako.
Wewe ngoja ulipo na wema wako. Lakini kuja hapa nyuma anze kusema wajua nilikusaidia, wajua nilikufanyia, wajua hizo ni tiketi za
But sasa walileta nani? Amerudi, anatoaje huyu kijana?
Mbavu Destroyer.
Mbavu Destroyer.
Ah, kondani man.
Watu wanaona wakinunua tickets.
Na nilikwambia mimi bila mbavu hii kitu haiwezi bamba.
Ati sasa Mbavu anapatana na Somali boxer. Basi hii kitu yao pia venye wanapanga na kaufala. Juu wezi niambia Mbavu tumemwona amekuwa amechill tu huko huko anatafutana na jamaa fulani Mnisa. Si Mnisa boys fulani TikToker. Na Saujineo boys wakisema watatafutana.
Then unampull up, unamleta kwa Somali boxer. Somali ni boxer ule boys.
Ule boys ni boxer kweli, professional boxer ule.
Sasa amempull up tu anamleta. Atuwapigane naye juu ya nini? Juu huyu mwingine hayuko. Inakanikia pia ni kama jokes. Juu mimi niko sure Somali na huyu boys mwingine ingebamba sana. Na chimbua chimbua Majembe ni mbaya.
Somali na chimbua chimbua, Majembe nayo, Majembe anachukulia kitu serious.
Chimbua chimbua, unajua yule ni kijana wa Kisumu bro. Ti ti anavuta.
Lakini ile ya kwanza wakikutana, ile kweli kweli alishinda rightfully ama
Wewe usitoke point. Point ni hii kitu ni serious. Wewe unaonaje wewe? Oga Obinna unaona anatupima ni kipindi hii.
huyu jamaa mimi nimekuambia bro, hata kama ni kipindi, iwe ni kipindi, iwe iko kama ni kipindi, then wanafanya hii kazi wanaifanya fit.
Wamebant. Wanaweza kuwa wamebant juu utaletaje? Wanadhani wakileta za mbavu tutaja huko. Bro watu, mimi na support Mbavu.
Mbavu, mi Mbavu nao mimi ni supporter Mbavu. Mi Mbavu nayo siku zote.
You remember I told you this, eh? Oga Obinna makosa alifanya ni he wants to run away with what he started together with a team. Walianza hii kitu yeye, Majembe na Mbavu Destroyer, right? Then wakapull up watu wengine. He should know that these two are main characters of this vurugu thing. Na since nani already ako na belt, hiyo belt inafaa ipiganwe na mtu mwingine, inaenda hivyo.
Hiyo inapigania
Unanielewa? Na huu mwingine pia anafaa either ako kwa promotion team ama anafanya kitu fulani. And this was my idea. My idea ilikuwa these guys are supposed to be partners, whereby Oga Obinna works as the links to as many links anaweza. Huu mwingine pia kama huyo Bazuonyato anaitwaje huyo Majembe, pia kama partner, na pia nani Mbavu Destroyer kama partner.
Majembe.
Wakuje pamoja, they form a team that pushes vurugu. Yuko unanielewa? Oga Obinna ukitafuta wale watu wenye utaongezea zaidi nini, Mbavu ako pale, ako training anapiga.
Lakini hao main wasikosekane. Kina Mbavu na nani wasikuwa wanakosekana.
Unanielewa?
Juu ndo waanzilishi.
Huu mwingine Mbavu Destroyer anaonekana akiwa wapi? Akiwa mazoezi, akipiga mazoezi, akipiga mazoezi. I couldn't, sorry guys, sorry for this show. Leo napigiwa masimu. So, antuaje huyo? Mbavu Destroyer naye akwe kwa timu ya promotion tu ya vurugu zozote zinakaa. Na kwe kama partner, kama in totality tutakuwa tuna make let's say 100, from what you make 100%, there's 10% for you Mbavu Destroyer, there is 10% for you naitwaje?
Majembe.
Majembe, there is 20% for Oga Obinna, hiyo ni ngapi? 40, si ndio?
Hiyo ni 40, imebaki ya 60.
And then there is 60% for the company. So for the company sasa ndio italipa wale wenye wamefanya kazi, italipa pia Oga Obinna kazi yake, italipa pia Majembe kwa hizo show zake. Umenige? Ako hizo kufanya hiyo kwenda boxing so mnalipana bro.
Nimekuelewa hapo, nimekuelewa.
Hiyo ni mathematics ukileta kwa game. But sasa ati kama mimi KasaBoss nifanyishe watu freestyle, nilete akina Maza wapige a trend, alafu sasa mimi nitaka kukimbia nao ati mimi ndio mkali, ati mimi bila KasaBoss hakuna wasanii.
Uongo.
Uongo bro.
Uongo.
Au wasanii plus KasaBoss lazima to find a way tuweze kumove together. So Oga Obinna anafaa kalisha wale vijana kama partners. Na kama hii ndio style watakuwa wanatuletea vurugu nao pia kidogo nimeona sasa ni bambi juu sasa utatuleteaje Mbavu?
Wanatuchea mazee. Itakuwa kila vurugu tunaona ni kama kuna kuoshana, alafu siku ya vurugu ikifika tunaona wote wako pale vile. Sasa unashindwa rada ni gani?
Na una feel manager wa Majembe na feel sharp sana huyo.
Ni msharp. Ni mjanja. Huyo boys ni mjanja.
But watu wanasema anaanguka mtihani bro.
Hakuna kuanguka bro.
Angechukua 350 na scan kama around 300 something, hatujui do, but angechukua do na wapige two fight na atulie bro.
Sasa unajua shida ni unapata umepewa ile do, lakini ukicheki ile do unapata ni quarter ya ile 100% yenye ilikuwa iko pale kwa meza. Ya 100% imeletwa kwa meza, unanijenga 25. Hii 75 unabaki nao yote. Na ukicheki mimi pia nimepiga show.
We kula yako bro na uende hivyo, ndio Obinna nadhani anafikiria. We kula yako bro, unadhani mimi niko na jina kubwa kualiko, mimi ndo natengeneza hii, bila mimi amkulis ukilingana na venye anabonga.
Sasa unajua ile 25 tayari mzee, kama kuna manager na Majembe. Unapata pia kuna ile timu ya Majembe kando na Oga Obinna bro. Unapata ile 25 haitoshi. So kuna kidogo pia kuna alafu jamaa unamjenga unachukua yote 75, unajenga ile 25 ati mimi Majembe na timu yangu tukule hii do. Unapata bana umenifinya.
Director, tuko dakika ngapi hapo? 19. Bro, hiyo show imeishia hapa.
Acha ishi hapo man. Itabidi umemtafuta.
So guys, hiyo story lazima tungeongelelea because kuna venye na feel we have to be here for our people na tunafaa pia kama podcast yetu tuweze kutambua. Nimejaribu kutafuta Majembe hata before hii scandal, but nadhani after the whole thing tutaleta Mbavu Destroyer na Majembe and then to reason out tuone venye inaweza kuwa ya.
Babu Inafaa hivyo maza. Acha wao wenyewe watuambie mbivu na mbichi, watuelezee nini kunaenda vipi.
First hand information.
Basi tunaona bro, tunaona bro. Sasa ujue
Tunaona, lakini sasa unajua kuna mtandao na kuna ground.
hatuwezi ongea sana, lazima tuongoje tuone kama ni ukweli ama ni nini, si ndio?
Yeah. True.
I go by the name Mana Boss, Mana Leader, and I'm out.
And MC Tokyo. I'm out.